Karibu tena kwenye awamu ya pili ya kipindi Zilizala Viwanjani. Mimi ni Jeff Mogire. Nilikuahidi kwamba tukirejea tunazungumzia mambo ya mabondia, tunazungumzia maslahi ya mabondia, tunazungumzia shida zao, changamoto zao na kipi kifanyike kuwasaidia, kipi kifanyike wao pia wapate elimu kama wengine, kipi kifanyike ili kuwasaidia wao pia washiriki mchezo huu, waimarike kimchezo na vilevile wacheze kimataifa, wajenge familia zao, wasaidie familia zao na wajiendeleze kimaisha. Studioni ni nao Shadrack Mboi pamoja na Benjamin Njeru. Hawa ni mawakili lakini pia ni mabondia. Kabla ya kwenda mbali, hebu tuwasikilize mabondia kutoka Githurai 44 Boxing Club, wana changamoto gani na ni kwa nini pigano hili linakuja Novemba 25 litawafaa zaidi.
G44 ni club mzuri juu nikiwa high school kuna time imenisimamilia school fees. Mi nimelelewa na single mother, so nilifukuzangwa shule, kukuja mtaani nikaulizwa mbona niko home, nikawaambia ni juu ya school fees, wakafigure out venye ndarudi na ikalipwa. Yeah. So nawashukuru sana na pia nawachukuliaga kama familia.
Nataka kupata job kaa wenzangu wenye masenior wangu wenye naangalia juu saa hii wanacheza vizuri, wengine wanacheza nchi za nje pia na wako national team, wanatumotivate. Sio rahisi, ijakuwa ni rahisi, especially saa hii tuko na game imekuwa ngumu sana juu tunakata weight na hatuna hall, so inakuwa ni challenge sana kwetu.
Ni challenge kutrain hapa kwa vumbi juu kuna time kutanyesha, so utaweza kutrain, na pia kukiwa na jua sana pia ni ngumu kutrain, so sometime inakuwa ni ngumu, lakini tunaomba tu Mungu yote itakuwa mema, tutapata place ya kutrainia kama hall.
Hii story ya kiwanja, mtu wangu, si uomba kitu ya kwanza, si uomba God. To God ni ana bless watu through watu. Unaona? One day si uomba atajaguza one well wisher. Unaona? Akuja yenyewe aone boxing, kuchezea boxing kwa kiwanja with no, yani hakuna equipment yoyote, na unapata huyo kijana naye ana perform na anaonekana, ni challenge, unaona?
Ndio maana anasema wanahitaji haki zao za msingi zitiliwe maanani, angalau wao pia waishi kama wengine, wao pia wacheze kama wengine, wao pia wawe na nafasi. Nisiseme sana, na mawakili hapo wawili ambao wameanzisha mchakato wa kusaidia mabondia hawa. Wakili Shadrack, karibu sana kwenye studio tena kwa mara nyingine. Tumekutana hapa mara ya mwisho tulifanya story Mathare, sasa hivi tumekuja studio.
Naam.
Mbona mchakato huu umeanzisha?
Naam, cha msingi kwanza ni kwamba mimi nimekuwa mkufunzi ama mwanafunzi wa boxing kwa kipindi kirefu sana. Mwalimu wangu alikuwa marehemu Mchoki Mwangi pale katika Kayole Wings Miller Boxing Club. Mimi inatambulika ya kwamba niko na my roots zimetoka hapa Mathare. Kwa hivyo kugrow up na kukua boxer, nimeona the kind of challenges watu wako nazo kama maboxers. Kwa sababu mimi kuenda nikapitia ile barabara nikaenda nikakuwa wakili, haimaanishi ati nilisahau mahali nimetoka. Mimi nilijaribu tu nika divert route, lakini sasa familia yetu, ukimwangalia dada yangu ameweza kuandikwa pale katika KDF kwa sababu ya mchezo huu wa boxing. Na pale kwa gym tuko na so many challenges. Mimi kivyangu nimejaribu kusaidia mahali naweza kutoka ile mapato kidogo napata kutoka kwa sheria. Sasa zingine nasomesha, kuna watoto nasomesha, kuna nyumba ninalipa, kuna watu ambao ninawapea maintenance kutoka pale Kayole Wings Miller Boxing Club na kutoka hapa Mukuru Fight for Life Boxing Club ile iko chini ya coach Olympian Benson Gicharu.
Benson Gicharu.
Kwa hivyo kulingana na zile challenges tunapitia, tukaonelea kwamba ni muhimu sana tujaribu kuja na another initiative. Kwa sababu hii mzigo ikiwa kwangu kila sana, kwa coach wale wengine tunashirikiana nao kila wakati, I mean haisaidii sana. Kwa hivyo tujaribu kushirikisha watu wengine. Kuna wale watu kwa kimombo wanaitwa well wishers. Wale well wishers waje wajaribu kushirikiana na sisi, na kwa sababu hatutaki tu mtu apeane pesa zake.
Nataka bado kuna zile mbwembwe na zile ile the fun that comes with people boxing na so many of these experiences. So tukakaa chini juu mwenzangu pia anafanya, pia ni boxer wa Githurai 44. Pia umeona wako na their own challenges. So tukakaa chini tukaonelea kwamba wacha tukuje tualike mawakili na watu waje wa watch tukicheza kama main fight. Yeye ako na skill zake, mimi niko na zangu, tuweko pale tucheze tu, ni boxing. Alafu bado kuna wale vijana wadogo kutoka club zetu wakuje pale pia wakuwe na platform. Kuna wasanii pia because it's an art, hii ni martial art. Kuna so many arts. Tukuja pale tujumuike pale, watu waweze kulipa ile entrance, alafu ile pesa tukipata hiyo pool, hakuna mtu, hakuna katikati yetu anaenda na ile pesa. Juu huyu anafanya kazi yake kama wakili na mimi nafanya yangu kama wakili. So hiyo pesa inadonatiwa kwa hizo vilabu tatu ambazo zinashirikiana pale. So hizo vilabu ziende, watu waende wakatibu zile shida wako nazo. Ikikuja ni gloves, bandages, mouth guard, watu hawana. Kuna watu wana train mpaka mguu tupu. Unaona, na hiyo ni pia haisaidii ule boxer hapati improvement.
Improvement, hakuna motisha.
Yes. Yes.
Njeru, umekuwa boxer, pia wewe ni wakili.
Naam. Naam. Naam.
Hebu tuelezee, tupe taswira tu ya changamoto ambazo maboksa hupitia pale chini. Mara nyingi ukiwauliza nasema mimi ni gloves tu sina, but hakuna shida zaidi ya gloves.
Naam. Naam, unajua huu mchezo wa ndondi si mchezo unaolipa vizuri, especially hapa Kenya. Kwa hivyo unapata ule mchezaji ako na shida ya karo. Number one, atoki mahali, hajatoka kwa pesa, kwa hivyo ametoka kwenye umaskini, ametoka vitongoji duni, ametoka Githurai, ametoka Kayole, ametoka Mukuru. Kwa hivyo akuja pale boxing hana fare, hana chakula, hana karo. Kwa hivyo changamoto zinaanza pale chini akiwa mdogo. Anapoendelea kuwa, changamoto nazo zinaongezeka. Anafika mahali shule, Mungu anamsaidia anamaliza shule, unapata hana kazi. Kwa hivyo upande wa boxing wanaangalia very narrow scope ya kazi, ambapo lazima uajiriwe katika jeshi, katika polisi, katika prisons. Namna hizo zote zinapokosa, sababu wengi wao hawajasoma, wanaishia kuenda kukosa ajira, wanaingilia mambo ambayo mambo ya uhalifu, mambo ya kutumia madawa ya kulevya. Kwa hivyo hata tukiangalia changamoto, tukitoka Githurai tunaenda tunaangalia pale hata mabondia wanapopiga mazoezi, hatuna hata hall. Tunapiga mazoezi mahali nje. Kama ulivyosikia dadangu pale.
Nimeona mnafanya mazoezi na ng'ombe tu zinapita hapo.
Naam, naam. Ndo changamoto zile. Na unapata wale maboksa wanaenda wanapata ajira, wanaingia katika national team, katika hizo hizo challenge. So ndo tukiwa na ndugu yangu hapa tukaonelea tufanye huu mpango, tuandae shamra shamra, burdan, ndondi nzuri, tutafute pesa, tusaidie wale maboksa, sababu sisi kusema tumekuwa mawakili, si kila mtu alipata opportunity kama zile, wengine wajapata opportunity na wanaweza taka kusaidika pia.
Kama zile. Shedrack, nakumbuka kuna kijana alikuwa analipia karo, alikuwa Maseno.
Naam.
Nadhani amemaliza kwa sasa.
Naam.
Amemaliza.
Maliza.
Tumekuwa tukilia kila, kila, kila wakati tukisema serikali saidia, serikali saidia, wizara ya michezo saidia. Lakini huu usaidizi hauji tu. Kwa sababu ndio maana nimeona mmeanzisha mchakato huu mzima wa kusaidia vijana kama hawa. Tumeona watu wengi kama kina Laiti, kina Njau wametoka Githurai 45, 44 Boxing Club wameingia, watatu wako jeshi, mmoja ako GSU, si ndio?
Na mwingine ako prisons.
Mwingine ako prisons. Wameingia hapo kwa sababu hapo ndio kazi ipo. Na hapo labda mwingine aliangalia, mimi sikupata grade nzuri, wacha niingie hapa. Lakini tunawapa motisha gani kwamba unaweza ukasoma kama nyinyi, uwe bondia ukasoma ukamaliza university ama chuo kikuu, kisha baadaye ukapata kazi nzuri, lakini bado uwe boxer?
Naam. Naam, mwanzo ni kwa mfano wetu. Ni mfano wetu kwa sababu mimi ni mtu nimekuwa boxing, nimecheza league, nimekuwa pale. Hakuna ati ile mashindano mengi, hata wale watu tulikuwa tunashindana nao sasa hivi wengine wote wameturn professional. Kwa hivyo nimekuwa pale kwa ile njia, nimeona watu wameniona tukigrow nao tu polepole pale Kayole, watu pale Mathare wameniona polepole tukigrow. Kwa hivyo sisi, mimi nikijihusisha katika mchuano huu ni ishara tu ya kupea watu imani ya kwamba yote yanawezekana. Na tena nirudie pia niweze kusema hivi ya kwamba wakati huu si kama kitambo.
Maboksa, mabondia wa kitambo walikuwa wanaajiriwa hata pasina makaratasi ama pasina karatasi za shule, pasina hata mtu kufika pale katika ile form 4. Kwa sasa ili prison ikuajiri kazi, ili unapata KDF ikuajiri kazi, ili Kenya Police wakuajiri kazi kwa sasa, wanakuuliza uweze kupeana karatasi zako zile za form 4.
KDF.
Kwa hivyo haitoshi tu wewe uwe mzuri kama bondia. Kwa hivyo lazima uelekee shule. Ndio maana watu wengine nikishirikiana na kuna rafiki yangu ndugu yangu fulani pia ako huko Amerika, Roni Gundo. Yule ambaye Roni Gundo ambaye ako basketball national team.
Ronnie Gundo, mchezaji wa basketball. Yeah.
Yeye akaweza akanisomeshea bado kijana mwingine pale kwa gym yetu kwa majina Muingereza. Kwa hivyo ule baada ya yeye kupata zile karatasi zake inakuwa rahisi yeye kuingia kwa timu. Saa hii kuna wanafunzi wengi, kuna vijana wengi sana ambao pengine wanaenda wana practice boxing, wanaenda wanafanya kazi baadaye, hawapati nafasi ya kuenda shuleni. Kwa hivyo wale vijana tumewachukua, tumewaambia, tumewarai, tumewabembeleza, tumewaambia wewe fanya hivi, ingia shuleni ukiendelea na training ya boxing. Si kile tutafanya, tutakulipia school fees yako uende usome. Kile pia tutafanya, tutakupatia maintenance, sustenance yako na mahali unalala tutashughulikia. Ndiposa wewe uweze kuingia bado training, participate kwa leagues, ukijipanga, ukishamaliza hii shule inakuwa rahisi sana si kuongelesha wale watu wako pale katika KDF, police na prisons, uweze kuintegrate ama kuabsorb kwa hizo forces. Kwa hivyo hii ni njia tu ya kuonyesha kwamba mwanzo elimu ni muhimu sana. Sisi wenyewe tumesoma. Mimi wakati huu unaona ndugu yangu amevaa nguo zake, leo ni Friday, hajavaa suti. Mimi nimevaa suti kwa sababu nimetoka kufunza. Mimi ni mwalimu pia pale katika chuo kikuu cha Catholic University of Eastern Africa. Ni kumaanisha masomo yangu nimeendeleza kupita hata uwakili. Mimi nimekuwa mpaka nimehitimu kuwa mwalimu wa sheria. Kwa hivyo lakini hiyo haitoshi. Mimi naenda tu najaribu kuonyesha watu kwamba tukishirikiana watu tupate pesa, hii pesa tukipata tuweze kusomesha hao watoto. Hata hao watoto kutakuwa na Njeru mwingine kutoka kwao, kutakuwa pengine na Shadrack mwingine, ama kutakuwa pia na Mugire mwingine pia kutoka kwao.
Wakili, mnalenga kufanya nini haswa? Mmefanya pigano, mnalenga kufanya nini?
Naam.
Mapato mtakayopata mtagawaje?
Lengo letu kuu kwanza ni kuelimisha watu kuhusu ubondia na changamoto zetu, kwa sababu kuna ukosefu wa elimu katika jamii kuhusu shughuli hizi zinazoendelea Githurai, Kayole, Mukuru. Kwa hivyo tunataka kueleza umati kuwa hii ni shughuli inaendelea, haya ni matatizo yetu na hivi na hivi ndivyo mnaweza kutusaidia. Jinsi ya pili ni kwamba wale watu ambao watahudhuria sherehe ile ya tarehe 25, pigano lile, wataweza kukuja na wataweza kulipa tikiti ya kuingia. Pesa zile tutazijumuisha turudishe kwa mabondia wetu. Jinsi ya tatu ni kwamba kuna wasamaria wema watakuja, wataona changamoto zile zinazopitia mabondia hawa, wataweza kuchukua moja, wawili ama shughuli yote ile na wakaweza kusaidia kwa njia ndogo ile ama kubwa. Kwa hivyo tukishikana si wote, tukieleza watu kuhusu hii ubondia, especially hata katika uwakili, utapata wengi wetu labda wako na uwezo, labda wako na matumaini ya kusaidia wale mabondia, lakini hawana ile information kuhusu vile wanaweza kuja wakasaidia.
Yeah. Information. Wakasaidia.
Wengine pia labda wanaona ubondia ni vita, ni spoti ya kuumizana. Kwa hivyo tunataka kuwapatia picture tofauti kwamba mawakili pia wanaweza ingia katika ndondi hizi za haki na wakaweza kupatia na mchezo safi, mchezo mzuri, mchezo ambao utakuwa wa kufurahisha na ukaja ukavutia wasamaria wengi kabisa.
Huu ni mdahalo mkubwa sana, tunaweza tukaketi hapa tukazungumza siku nzima na tusimalize.
Naam.
Sekunde 30, zungumza na mashabiki kwenye kamera ile, zungumza nao, waambie kitu.
Mashabiki, kama mlivyosikia, mimi naitwa Njeru, mimi ni wakili, mimi ni bondia, mimi ni mmoja wenyu. Tarehe 25 mwezi huu wa Novemba mwaka huu tutakuwa pale Charter Hall, na tunawaomba mtoke kwa wingi muweze kulipa ile tikiti, kwa sababu inasaidia mwenzako, inasaidia dadako mdogo, inasaidia ndugu yako mdogo akaja akabadilisha maisha yake kupitia ubondia. Asante na tukutane.
Wakili, sekunde 30 tu.
Naam, shukran sana. Kwa majina ni Shadrack Wamboi. Ni bondia, ni wakili, ni mwalimu pia wa sheria, na mimi nashukuru sana. Tarehe 25 tupatane pale Charter Hall, City Hall hapa opposite Supreme Court ama opposite KICC. Kuja pale mapema. Kwa wale pia wako na zile shida za kisheria, kutakuwa na legal aid, wataweza kuarifiwa kuhusu suluhu ama suluhisho za shida zao za kisheria, na tunajumuika pamoja na The Law Society of Kenya, watakuwa pale, kutakuwa na mawakili wengi. Alafu baadaye sasa jioni basi hapo ndio sasa tutashiriki katika mchezo huu wa ndondi, kutakuwa bado na waigizaji. Njoo pale uone tukionyesha hii mambo yetu hapa, 1 2 3. Asante.
Asante sana wakili. Anasema njooni muone wakizichapa katika eneo la hapa Nairobi tu, msiogope, manake utalipa tu kiingilio, kisha baadaye mambo yakuwe mazuri na utakuwa umesaidia bondia. Ndio haki za bondia. Ndondi hizi ni ndondi za haki, usikose, usipitwe. Masese mwenzangu, mpiga picha wangu amekuwa Masese na anajua vizuri kidogo, kuna vile najua haelewi sheria. Masese, usikose hii, hii ni yako. Na vile vile Karen anaelewa sheria, yeye anafuatilia sana Danson Omari. Ndivyo hivyo, mimi ni Jeff Mogire. Tupatane tena mnamo Jumatatu kwa ajili ya kunogesha matangazo ya Zilizala Viwanjani. Asante na kwaheri.